Sifurahii kuona wafugaji kila mahali wanafukuzwa. Kwa hiyo napo tuangalie sasa kuwatafutia maeneo kupitia hii sheria ya ardhi ya matumizi bora ya ardhi. Kama kuna eneo ambalo tunafikiri kabisa hili lilikuwa hifadhi ya wanyama lakini halitumiki sana, kwanza wanyama labda wameshawindwa, wameshaisha, labda vimebaki visungura tu, umeelewa? Tutalimega kwa utaratibu, kwa sababu wa kudecide ni sisi. Tunamega, tunabadilisha sheria, tunawapa wafugaji. Hivyo hivyo hata kwa wakulima, kama kuna eneo kwamba hili jamani ni eneo sasa hivi hakuna forest, hakuna msitu wowote, hakuna wanyama, hakuna kitu, na lina mbolea, wakulima wanataka kulima, nalo tunalimega, tunawapa wakulima, ili baadaye sasa tujue kabisa eneo hili ni la hifadhi, hili ni eneo la mifugo, hili ni la wakulima, hili ni la makazi. Ninyi mkikaa mkaelewana vizuri, mkaacha kuvutiana kila mmoja upande wake, kwa sababu sisi wote ni at the end, sisi ni Watanzania, tunaowahudumia ni Watanzania na tunahudumia serikali moja. Kwa hiyo ninyi mawaziri na makatibu wakuu mkakae mkatangulize masilahi ya hawa tunaowaongoza ambao ni wakulima, wafugaji, wavuvi na kadhalika. Lakini pia tunahitaji wanyama. Sijasema kwamba sasa mbuga za wanyama zote tunazimaliza, hapana. Na kwenye hivi vijiji 366 hapana, lazima viendelee kuwa vijiji. Kama ni vitongoji lazima tuendelee kuwa vitongoji, kwa sababu tayari kuna watu, hatuwezi tukawadhulumu kwa njia yoyote. Lazima kama ni kupunguza eneo la hifadhi tutalipunguza. Lakini Wizara ya Ardhi endeleeni hivyo hivyo, yale mashamba ambayo hayatumiki ya mtu yoyote ambayo yamekaa idle, muendelee kuyaleta kwangu, nitaendelea kuyafuta kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wapo watu wamechukua mashamba makubwa, maeneo makubwa katika nchi hii, wanakaa nyoka kwenye mashamba yao, lakini jirani kuna watu wamekosa ardhi ya kulima. Nimelipata sana sehemu za Tanga na Morogoro, watu wamehodhi maeneo makubwa, na baya zaidi maeneo haya walioyahodhi wamekopea fedha, wengine wamekopa fedha mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo sehemu ya ardhi hii ambayo tunaiona nyingine tayari wakidefault, maana yake hii ardhi sio part ya eneo la Tanzania. Sasa hatuwezi tukaendelea na haya masuala ya Nyarubanjas and so on ambayo baba wa taifa aliyakataa. Tuliwapa mashamba yale wayaendeleze, na kwa mujibu wa sheria ya ardhi. Bahati nzuri mimi nimekaa Wizara ya Ardhi. Ukishapewa shamba unatakiwa kila mwaka uwe unaendeleza 1/8 ya shamba. Sasa kuna watu wamekaa na mashamba haya zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 30, hakuna chochote wanachokiendeleza. Na ukishayagusa wengine wanajaribu kufanya robbing. Hakuna cha robbing, hakuna cha nini. Shamba nikishalifuta maana yake nimelifuta mimi. Wamekuwa na tabia mno ya ile ya sheria, mtu akilima tu kwenye kando kando mwa mto ameingilia mazingira, ameingilia chanzo cha mto. Hili mli trade vizuri with great care. Nilienda Kagera wakati fulani, wakati wa kiangazi, wananchi wa kule Kenge na maeneo mengine wanalima kando kando ya mto, na ndipo wanapolima mahindi yale mabichi, ndipo wanapolima nyanya, wanalima vitunguu. Sasa huwezi ukaacha mita mpaka 60 wakati maji yamekauka na wewe umeyafuata maji. Yakisha kuja maji si atachukua ile mali zao. Wanafahamu kwamba during the dry season ndio wakati wa kulima nyanya kule, lakini watu wetu wanakwenda tu toa toa toa. Hii nao si utaratibu. Kama hiyo sheria nayo ya kwenye mito inayong'ang'ania mpaka mita 60, tunawazuia wakulima wetu kuwa wanalima nyanya zao wakati wa kiangazi, vijana kulima vitunguu ambavyo wanaviuza kwenye masoko yetu, na ndiyo njia moja ya kujitegemea. Kama hiyo njia nayo ni tatizo, na tuifanyizie amendment kwamba wakati wa kiangazi mtu lima tu, mradi usilime mazao ambayo yatakaa muda mrefu. Lakini mtu analima nyanya ambazo baada ya miezi kadhaa ameshavuna, anakwenda anakatiwa. Mtu amelima mahindi kando kando ya mto, Anataka avune, na ndio kawaida mtu anafukuzwa, kata hayo mahindi. Ah, no, it can't be that way. Hiki ni chanzo cha maji. Sasa chanzo cha maji kimsaidie huyo ambaye anakaa karibu na chanzo cha maji hata kulimalima vinani. Unajua tuna exaggerate mno hili swala la kuharibu mazingira linatuingia kichwani mno kuliko reality. Mito hii imekuwepo tangu hata hatujazaliwa. Babu zetu wamekuwa wakilima kando kando mwa maziwa, mwa mito. Uende kama Morogoro uwazuie kulima kwenye mito, na wakati Morogoro imezungukwa na mito mingi, ni kama kuambia kwamba wasilime. Ukiwa unaenda Iringa, ukishapita Morogoro umekaribia, unakuta kuna maeneo fulani yote wamelima vitunguu, wanauza barabarani vitunguu vingi sana. Nafikiri huwa mnaona mkiwa mnaenda Iringa ukitoka Morogoro. Sasa hao wote wanalima kando kando ya mto na wanatumia maji ya mto Ruaha, si ndio, kumwagilia. Leo ukawaambia wale msilime, mnaharibu mazingira ya mto, tutakuwa tunafanya vitu vya ajabu sana. Mimi wanaangalia pale wamilima wengine mpaka kando kando ya mto kabisa, lakini ndio wanapata production, watu wananunua, watu wengi vitunguu vizuri. Kwa hiyo ni lazima hizi sheria tuziangalie. Inawezekana sheria zingine zimepitwa na wakati, inawezekana sheria zingine zikawa zimepitwa na wakati kabisa. Tuliwekewa tu, labda tulilisi kutoka kwa wakoloni, basi ipite tufike mahali tu face reality ya kwetu ya Utanzania. Na ndio maana nafikiri kikao hiki mkikaa mkajadili vizuri itatusaidia.